Sehemu nyingine ya kipengele kinachosema kufanya sawasawa na neno ulivyolisikia. Tunasema kwenye kipengele kinachosema kutenda, kufanya ndio ile ile kutenda, lakini amezungumzia kwa njia nyingine, kufanya sawasawa na neno ulivyolisikia. Kufanya sawasawa na neno ulivyolisikia. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, sante kwa ajili ya wakati huu. Baba, tazama mtumwa wako nimesimama tena. Baba, uweze kunitumia kama chombo tu Bwana ambacho kitapitisha maji kuyapeleka kwa wahitaji. Baba, ninakusihi nami ninakuomba, dhihirisha uweza wako Bwana, kama ulivyosema na kwa kinywa cha kwako Bwana, kwa kinywa cha nabii wako Baba, ulisema utaliweka neno lako ndani ya kinywa chake. Baba, ukaweke neno lako sasa, weza, nguvu, mamlaka. Bwana, mimi ni kama chombo tu ya kupulia ngano, kuyatupa makapi katika moto, bali ngano kuziweka ghalani. Baba, neno lako likawafai wahitaji jioni ya leo, likawe chakula cha uzima kitakachoenda kuwajenga kiroho na kimwili pia. Ee Bwana, ukaondoke hatua moja waende hatua nyingine, kwa jina la Yesu Kristo. Niko kinyume na kila mpango wa adui, roho za usingizi, roho za kukata tamaa, masikio ya utafiti, ninayaseta kwa jina la Yesu. Bali malaika za moto, malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji, malaika wa habari wakatande mahali hapa, wakazunguke ili kuleta urejesho, kuleta habari, kuleta ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen. Basi tunaenda kuangalia kufanya sawasawa neno ulivyolisikia. Majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti, nami niliokoka, nilikuwa mtu wa dini tu na nikawa mganga mchawi, lakini kwa neema ya Yesu aliyoiachilia msalabani, kumbe na mimi alikuwa amenikusudia ni mmojawapo wa wenye dhambi. Nilikuwa katika dhambi ya uchawi na hizo zingine zote, lakini Yesu aliniokoa mwisho nikiwa nimejiungamanisha na nguvu ya hiyo ya uchawi ama uganga wa kienyeji. Popote alipo mganga wa kienyeji, babu wa mila, watu hao wanafanya kazi ya utendaji wa shetani, wote wanafanya uchawi. Kama yupo kwenu, yupo ndugu yako, rafiki yako anajiita mganga, huyo anafanya kazi ya shetani, anafanya kazi ya shetani. Na ukiwa umeokoka unasema Yesu ni Bwana, usiogope kwa habari ya wachawi, usiogope kwa ajili ya Illuminati, Freemason, usiogope kwa ajili ya chochote kile ambacho kinaitwa ufalme wa giza, kwa kuwa unaye mkuu kuliko wako wote ulimwenguni. Unaye mmoja ni mkubwa kwenye maisha yako. Yesu alijitambulisha kama mfalme, alijitambulisha kama Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka iko ndani yake. Kwa hivyo lazima wakati wote utembee kifua mbele, jasiri, mradi uthibitishe unaye Yesu, ulimwamini Yesu. Mtu aliye na Yesu hawezi kuendelea kubabaishwa na kuteswa na kuogopa atakufa kwa ajili ya mchawi. Haiwezekani hiyo, haiwezekani, haiwezekani. Tukifanya sawasawa na neno tulivyolisikia, ipo nguvu tukifanya sawasawa, lakini tukifanya kinyume, haipo nguvu. Sikiliza nikwambie siri, ipo siri kubwa ndani ya neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Hiyo siri ni kubwa. Mitume na nabii walidhihirisha. Kama kweli umejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na ukaamini Yesu Kristo ndiye Bwana kama walivyoamini mitume wetu, lazima hiyo nguvu itende kazi kwenye maisha yako. Kitu kikubwa ni kujitoa, kuamini, kujitoa, kumwamini Kristo. Mtume Paulo anasema katika Efeso sura ya 3 mstari ule wa kwanza, ameanza kueleza kitu pale mtume, Yeye anajiita ni mtume wa Bwana. Yeye ameeleza jambo pale mara moja ambalo linazingatia sana kile ambacho alikuwa anataka kukiambia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Wakristo walioko Efeso. Akatia moyo, akawaambia la kufanya, wawe imara katika hilo. Ukisoma katika Efeso hiyo sura ya 3 utaona kinachosema pale. Mstari wa kwanza anasema, kwa sababu ya hayo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Mtume Paulo anakuja kuzungumza neno hili kwamba yeye ameamua kuwa mfungwa wa Kristo kwa ajili ya watu wa mataifa ambao ni kina sisi. Sisi tulikuwa tunaitwa watu wa mataifa. Ondoka kwenye ile zama ya kuitwa mataifa, tunasema labda yasiyokoka. Tulikuwa tunaitwa mataifa kweli, kwa sababu sisi ni watu wa taifa la Tanzania na wale walikuwa wageni Wayahudi katika Israeli. Lakini anasema sasa, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi watu wa mataifa. Ikiwa mmesikia habari za wakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Anadhihirisha kwamba kama tumesikia kwa habari ya uwakili, kwa habari ya uwakili wa neema aliyopewa na Mungu, inambidi awe mfungwa. Na mtu yeyote aliyekubali kumwamini Kristo Yesu kuwa mfuasi, kuwa mwanafunzi na mfuasi, lazima akubali kuwa mfungwa wa Kristo. Yaje mateso, yaje mapigo, anasema mimi ni mfungwa wake Kristo. Yaani nimekuwa mtumwa wa Kristo. Ni heri kuwa mtumwa wa haki kuliko kuwa mtumwa wa shetani au mtumwa wa dhambi. Kuna mtumwa wa haki na mtumwa wa dhambi. Mtume Paulo akasema ni heri kuwa mtumwa, kwa sababu yule unayomtumikia ndio unakuwa mtumwa kwake. Je, ni heri tuogope kanisa la Mungu? Kanisa ni wewe na mimi, na wewe ndio umemwamini Kristo. Tukija hapa tunajumuika, tunasema kanisa la Kristo. Tukiwa hapa tunajenga mwili wa Kristo wote kwa pamoja. Kwa imani zetu tumejenga katika msingi wa Kristo Yesu. Kwa hiyo Mtume Paulo anakaza anasema hivyo, mimi ni mfungwa wa Kristo kwa ajili yenu wa mataifa. Maana yake ameamua kabisa kujitoa nafsi yake kufa, yaani lolote ile litokee, hawezi kumwacha Yesu, hawezi kuacha kuambia watu wengine habari njema, hawezi kutulia kuacha kusema uzuri wa Yesu. Hivyo anakwenda anataka kutuambia atafanya sawasawa na kile ambacho alikisikia kwa Kristo alichokipata ndicho atakifanya. Amen. Kwa hivyo, kwa nini tufanye sawasawa? Kwa nini tufanye sawasawa na neno linavyosema ulivyolisikia? Ukifanya sawasawa na neno ulivyolisikia, kutatokea nguvu na utendaji wa badiliko ndani yako. Kama tusipofanya sawasawa, hakuwezi kutokea chochote. Wewe mwambie mtoto wako nyumbani, naomba uchochee ya maharage yasiungue. Kama akisikiliza yale maneno uliyomwambia na akafanya sawasawa na yale maneno, maharage yataiva vizuri na hayataungua. Lakini maharage yataungua kama mtoto ataenda kucheza na ataacha kufuata yale maneno uliyomwambia kufanya sawasawa. Kuna kitu kitatokea cha uharibifu pale. Na hivyo ndivyo ambavyo kanisa la Kristo linapaswa kufanya sawasawa na neno la Mungu linavyosema, kufanya sawasawa na maagizo ambayo tunaagizwa kutoka madhabahuni. Madhabahu inamwakilisha Mungu. Madhabahu ina neno ya Mungu na inamwakilisha Mungu 100%. Kwa hivyo kama tutafanya kinyume, hatuwezi kupokea chochote. Lazima tufanye sawasawa na vile ambavyo inastahili. Na Mungu anataka hivyo tufanye sawasawa. Anataka tufanye sawasawa. Tuna mfano mzuri wa mitume aliyotutangulia. Soma katika Luka 5 na mstari wa 5. Unakuta hicho kitu hapo kwamba mitume nao walikifanya. Kwamba mitume walikifanya. Ukisoma katika Luka unaona kitu hichi mitume walikifanya katika Luka 5:5. Kitu ambacho mitume wa Bwana Yesu walikifanya.
Tena Petro alikifanya kitu hiki. Biblia inasema Simoni Petro akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Huyu ni Yesu na Petro. Simoni Petro ni yule Simoni ambaye mbele yake anaitwa Petro. Amen. Hapa mitume, Petro alikuwa mvuvi kama tunavyojua kazi yake ya uvuvi, na Yesu anamuita kutoka kule. Akiwa anaendelea kuvua samaki, Yesu anatokea, anawakuta wamekaa pale, wako na hali hawana kitu. Biblia inasema alianza kujitetea, akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hizi ndio tabia zilizo kwa wanadamu wengi. Mwingine anaweza kumwambia hili jambo litaisha kwa maombi. Hapana, tumeomba sana. Yaani hii tulishaomba, niliombewa na nabii mmoja mkubwa. Hakuna na nabii mkubwa. Nabii mkubwa ni Kristo Yesu peke yake. Nabii mkubwa ni Kristo Yesu peke yake. Nabii mkubwa ni Kristo Yesu peke yake. Hapa akili za Petro zinafeli, zinaona kazi ya usiku kucha. Kama mtu mmoja ambaye anaweza kuona, unamwambia mwamini Yesu utapokea msamaha wa dhambi zako. Anasema kwani huyo Yesu ndiye nani? Kwani huyo Yesu ndiye nani? Ah, mimi labda ningeombewa na askofu fulani hivi mkubwa. Hakuna cha askofu mkubwa, hakuna cha mchungaji mkubwa. Kama hakuna Yesu ndani ya huyo mtu, hakuna cha mchungaji mkubwa, nabii mkubwa, Yesu mkubwa. Yesu atadhihirisha uwezo wake na nguvu zake ndani ya huyo mchungaji, awe ana umri mdogo, awe ana umri mkubwa, awe ni mnene mwembamba, Yesu ataanza kufanya kazi ndani. Ile itamletea hali fulani.
Amina.
Kwa hiyo Petro kwa akili unaona anaanza kujitetea, lakini ni tabia hii tunaambiwa watu wengi wa Afrika sana, wa Tanzania. Unamuuliza mtu, je, utakula ugali? Kwa nini umeniuliza? Je, utakwenda mjini? Kwa nini umeniuliza? Jibu, nitaenda mjini. Kama huendi sema siendi. Kama utakula ugali kula, kama hauli unasema sitakula, si ndio? Tumekuwa tunajibu maswali mengi, ndio maana tumeingia kwenye matatizo. Tumeingia kwenye matatizo mengine ambayo hayaleti uzuri. Haya matatizo, maswali haya tunamuuliza mpaka Yesu, haya maswali tunamuuliza mpaka Mungu. Ndio hivi tunaona Petro. Ukisoma hapa juu utaelewa. Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Petro akajitetea, mstari wa 5. Akajibu akawaambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hii usiku kucha haimuhusu Yesu. Akamwambia hii kazi ya kuvua sijui usiku kucha hainihusu. Kinachonihusu hapa ni kwamba wewe ukubali kwamba utaenda tena kuzishusha. Petro akasema, lakini kwa neno lako nitazishusha tena nyavu. Lakini kwa neno lako nitazishusha tena nyavu. Kwa nini ilikuwa ni kwa neno lako? Kwa nini ilikuwa ni kwa neno lako? Ukifanya sawasawa na hilo neno na ulivyolisikia, lazima patokee kitu kinaitwa badiliko la kweli. Wokovu ili uweze kuingia ndani ya mtu, lazima aweze kuamini lile neno analosikia. Nimekuwa mganga kienyeji, tena mchawi, sio tu mganga, mchawi. Na ndivyo hivyo waganga wote duniani wachawi. Kama atanuna mchawi, mganga anasema yule jamaa anasema eti waganga wote ni wachawi, atapiga na nyongo.
Waganga wote duniani wachawi, baba yao ni mmoja, Shetani. Kunywa damu za watu, kafara, biashara, mazindiko, uchawi. Kuloga wengine, uchawi. Petro akakubaliana, akasema nitaenda kuzishusha tena, lakini sio kwa neno lako, kwa neno lako. Baba amesema, mtoto, soma kwa bidii utafaulu masomo. Neno la baba umeweka pembeni, unaenda njia za shule, unaingia michochoro yako, unatarajia ukifika shule ufaulu, mitihani ikija utapata vizuri. Ulikataa neno la baba, neno la baba ukulifanya sawa sawa. Lakini kama ungefanya sawa sawa neno la baba mzazi, ungeenda ukafanikiwa. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu hatufanyi sawa sawa na neno, hatufanyi sawa sawa na tulivyosikia neno linavyosema. Na hiyo imeleta shida kwenye maisha yetu, hiyo imeleta balaa kwenye maisha yetu. Utakuta mtu mwingine anamwambia hili jambo lazima tufunge na kuomba, tena tudumu muda mrefu. Akifunga mwezi tu anasema ni muda mrefu, anaacha. Lakini Biblia inasemaje? Ombeni bila kukoma. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwenu, sio kukata tamaa. Na unapokata tamaa umetangaza habari za kwenda jehanamu moja kwa moja. Nikwambie siri hiyo. Yaani unaposema tu nimekata tamaa juu ya jambo hili, yaani umejitoa, umejivua, unaenda mpaka unamfanya Mungu hayupo na yeye ni mwongo. Ni sawa tu na baba mzazi amekwambia, mwanangu, mimi niliishi maisha yale ya zamani, nimekaa nimeona mengi mwanangu, unajua mpaka sasa hivi nilivyo sasa hivi, labda nina kazi yangu ya ualimu, nimesoma sana, nilikuwa najisomea usiku, ninaenda shuleni nafanya homework zote ninazopewa kwa juhudi. Kwa hivyo kupitia hivyo nimefanya vizuri. Anakwambia baba aliniambiaga hivi. Unasikia hicho kitu? Petro neno linakuja, anawaza nimefanya kazi usiku kucha. Hiyo haimuhusu Yesu. Hiyo ilikuwa haihusiani na kile alichoambiwa. Ye kazi yake angesema nitaenda tena kuzishusha. Habari ya kushusha nyavu usiku kucha ilikuwa haimuhusu. Tuliangalia jana katika mstari wa 8 katika Yeremia 1 kwamba anasema wewe anasema kwamba usiogope kwa ajili ya hayo unayoyaona huko mbele. Mimi nitakuwa pamoja na wewe ili nikuokoe. Anasema ni Bwana, sio mwanadamu. Kama utajua hivi, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Mwingine anasema Yesu awezaje kuwa Mungu? Yesu ni Mungu. Mungu alitafuta njia tu ya kutupata wanadamu tusipotee. Ni Mungu mwenye upendo, anatengeneza njia. Haya, twende. Biblia inatuonyesha wazi kwamba tusipofanya sawasawa na vile ambavyo tunasikia neno linavyosema, hatuwezi kumiliki chochote. Wewe umesoma pamoja, una vyeti, umesoma una vyeti, lakini umeambia siku ya mwisho ili vyeti vyako upate kazi lazima uende ukafanye interview. Sasa unasema una vyeti, wamealika siku ya interview, wewe uko tu kwa imani nyumbani. Kaa na imani yako nyumbani, usiende kwenye interview. Usiende kwenye interview. Hivi hapo tuna chaji ya nani? Ya kawaida. Chaja. Hiyo imekata moto. Sasa chaja hivi. Hivyo unafikiri kwamba itatokea nini? Itatokea kitu gani? Yaani hakiwezi kutokea mabadiliko chochote. Haiwezi kabadilika chochote. Kama inasumbua ni washema hiki hapa. Hiyo ya kwako. Hiyo kinachotokea mpaka tuweke chaji pale. Hii chaji na yangu imekata chaji hapa. Weke chaji hapa ni sababu chaji cha. Kwa hivyo lazima tufanye nini? Sawa sawa na neno la Mungu. Bila hivyo haiwezekani. Kuna vitu ambavyo havitaweza kutokea. Lazima tukubali kubadilishwa kwa kulisikia neno na kufanya sawa sawa na neno. Bila hivyo ni ngumu. Amen. Iko sawa.
Kwa hivyo lazima tukubaliane na hilo kwamba bila hivyo haiwezekani. Okay, sawa. Bila hivyo haiwezekani. Ili tuweze kufanya sawa sawa na neno linavyosema, tutabarikiwa. Tunaenda tunataka kufanya biashara, lakini biashara umeshauriwa, biashara yangu lazima niende ninunue vitu kadhaa hivi na hivi, na nikienda nianze kwanza kwa kumwomba Mungu. Wewe unaenda kwenye ile biashara, unaanza tena, unaenda kuanza peke yako, au kutaka hata ushauri wa yale maneno ulisikia hata na rafiki yako. Unaanza peke yako, unaenda unaanza biashara. Biashara ile ikigoma, ndio unaanza kujuta, unasema hivi, bora ningesikia maneno ya rafiki yangu, ningefanya sawa sana maneno ya rafiki yangu ningefanikiwa. Sasa unaanza kujitafakari, hiki kinachoto hivi, hivi hapa mchawi ni nani? Mchawi ni wewe mwenyewe na ufahamu uliokuwa nao. Acha nikupe ushuhuda kidogo. Siku moja mama mmoja, huyu mama alikuwa na mahitaji na alikuwa mjamzito. Yule mama nikamwombea. Siku aliambiwa amepitiliza siku za kujifungua. Nikamwambia, sikiliza, saa ya Mungu ipo, na hiyo saa ya Mungu ikifika haipitilizi. Yaani wewe lazima uende kujifungua. Yule mama hakutaka kuamini amini. Nikamwambia, yaani utaenda kujifungua? Nikamwambia ninakuombea. Ilikuwa siku moja Jumatatu, nakuombea leo na nitadumu kukuombea, lakini siku ya Ijumaa nitakuja kwako majira saa 12. Nitakuwa nimefunga kuanzia Alhamisi, sitakula. Ijumaa nitakuja kwako jioni, hata hiyo usiku wa saa ngapi lazima nije kwako. Hapo palikuwa mbali, lazima nishuke niende tena nipande mlima niende kwake. Ile siku nikafunga, nikaenda kwenye mkutano mmoja wa Injili siku ya Ijumaa, nilikuwa na maombi, wakanialika kufungua anga pale kwa maombi. Nikaomba, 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 nikaomba. Nilipomaliza nikaja nikakaa. Nilipokaa nikachukua Biblia yangu hivi hivi, naishika Biblia, nikishika inaanguka, inatoka mkononi yenyewe. Nikaishika tena, nikasema nini kimetokea? Nikishika hivi mkono nakataa, inaanguka. Nikishika inaanguka. Nikasema hivi, wewe mtu uliyefanya hivi utajijua mwenyewe. Mimi najijua ninavyotembea na Yesu, na ninajua nina mgonjwa namuombea, yupo nyumbani jioni ya leo. Shetani alivyokuwa mwizi, anataka kunipoteza nisiombee mtu. No, kwanza hiyo siku ilikuwa Jumamosi. Ijumaa nilikuwa nimeshaenda. Kipindi Biblia inaanguka ilikuwa Jumamosi. Ijumaa nimeomba jioni, nikarudi nyumbani saa 12 akanipigia simu mume wake akasema, Bwana Yesu asifiwe. Ni wale swala tano kwa siku. Nakutana na Bwana Yesu asikie, nikasema kweli Yesu anakuwa ameonekana huko nyumbani, sio kawaida kwa huyu mtu aseme Bwana Yesu asifiwe, huko nyumbani kuna kitu kimeonekana. Ghafla akaniambia, umeongea na mke wangu hapa. Kaongea naye. Yule mama akaniambia, baba, nilipolala usiku niliona panya anazunguka kwenye neti yangu. Nikamwambia, shetani amekiona cha moto. Nikamwambia, wewe usiogope, saa ya Bwana iko njiani, ipo njiani. Ile ile asubuhi majira machache akaniambia, najisikia hali imechanganya ya uchungu, nataka niende hospitali. Nilimwambia hautaenda usiku, lazima ujifungue. Alikuwa na pesa, nikamwambia utapata pesa. Siku ile kuna kiwanja alikuwa anakiuza milioni 1 hapo pembeni ya kwake, akijapata mteja. Ndio akaja mteja mmoja anataka kuja kukinunua. Mteja alipofika akakataa kile kiwanja, akasema hiki kiwanja sijakipenda. Yule mama akamwambia, ninaomba uniazime shilingi 50,000. Angalia ndio hiyo hapo na begi hilo hapo, nataka niende hospitali kujifungua. Yule baba akasema utanirudishia? Akasema ndio. Haya, nikutumie kwenye simu gani? Kwa sababu ilikuwa kwenye simu. Akamwambia haya, akamuingizia kwenye simu yake. Beba mzigo hospitali. Kaenda hospitali ya kwanza, wakakaa pale asubuhi mpaka mchana. Akanipigia simu, baba, naomba uniombee sana. Yaani hapa hali ni mbaya, wananiambia mtoto amepasua chupa, yuko nje, hali ni mbaya. Nikamwambia Yesu atafanya ujifungue bila shida, wewe amini. Ndio ule mkutano ilikuwa ni Jumamosi, ninaomba, Biblia inaanguka. Nikamwambia nina mgonjwa yuko hospitali, shetani kaa ukitambua, na Yesu Anajua ninavyotembea naye. Wewe mtu uliyefanya hivi utajijua mwenyewe. Mimi nikamaliza mkutano nikarudi nyumbani, maombi na muombea yule mtu hospitali. Usiku kwenye saa 5 akaniambia, baba mchungaji, hapa wamenipa transfer, naenda hospitali ya mkoa. Alikuwa ameniambia kama muda wote utanipeleka kule. Mimi ilikuwa usiku, nikamwambia mimi naomba wewe usiogope. Nikaomba ile saa 5 mpaka saa 6. Nikasikia kama nimekuja ulevi mzito. Nikaamua niseme ngoja nijipumzishe kwanza. Nikalala. Nilipolala tu majira kama ya muda mchache nikaonyeshwa anatoka wodi moja anapelekwa wodi nyingine. Kumbe ule usiku wodi nyingine anatoka hospitali anapelekwa hospitali nyingine. Ananiambia amefika hospitali, madaktari wamemzunguka. Wanamwambia dada yake weka saini hapa. Dada yake akasema hapana. Mdogo wangu hajawahi kuzaa kwa operation. Wanamwambia weka saini hapo utakufa. Akamwambia mimi Mungu atanisaidia. Wakamwambia na Mungu akusaidie. Hapo anatembeza sana lile neno lililomwambia usiogope, utajifungua. Amesimama na lile neno. Anasema alipofika kile kitanda akamwona mtoto wa panya kitandani. Anamwambia lala hapa, akasema nilimwona mtoto wa panya kwenye kitanda. Nesi anamwambia lala, akamwambia silali hapa, kwanza sipataki. Kwa nini? Eti pabaya. Roho Mtakatifu amempa maarifa, akasema kitanda hicho sijakipenda. Akamwambia haya, lala hapa, naona jidai kweli. Muda mchache madaktari wamemzunguka, wanasema hali mbaya, atakufa, atakufa. Anasema alitokea daktari mmoja huko kama kichaa, akaja akawafukuza wale wengine wote, akaweka pembeni, akasema ondokeni, mtamwangamiza. Akaligusa lile tumbo tu hivi, mtoto akaenda nje. Hapo ndio pale ambapo unapokubali kufanya sawa sawa na neno unapolisikia lazima lilete mageuzo, mabadiliko. Yule mama alipata ushuhuda kubwa alichokuja kujiloga siku moja, aliposema nikiuza hiki kiwanja nitatoa sadaka yangu 50,000 kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Sikiliza hii. Baada ya kufanya hivyo, na alipopita wiki moja amejifungua, kabla ya wiki moja kuisha, mtu akaja akanunua kile kiwanja milioni 1. Amekinunua milioni 1 na akatamani afanye biashara na ile hela, na akasema ataweka kwenye bahasha zilete nimuombee kabla afanyaje biashara. Akaenda baadaye siku moja nikamwambia haya, mimi nipo tena, nipo kanisani. Akaniambia nitakuja baadaye, maana hizi hela nataka kidogo nikanunulie shamba, nyingine nifanyie biashara. Sawa. Sasa ile hela kuileta niombee hiyo hela kwenye bahasha, hakuleta. Akasingizia funguo ya kabatini, baba amekwenda naye, na yeye ndio mwenye miliki wa hiyo pesa. Nikasema sawa, hamna shida. Ile nadhiri aliyosema nitaileta shukrani kumega kwenye ile milioni, hey, ikawa matanga, hakuileta. Nilimwambia siku moja hivi, mwanangu, haukuweka nadhiri kwangu, uliweka nadhiri mbele za Mungu. Yale maneno uliyosema uliyasema sawa sawa kwenye macho yangu, lakini mimi na masikio yangu yalisikia. Lakini ulichomwekea nadhiri ni Mungu. Nikamwambia Mungu yeye mwenyewe amesema hawi razi na mpumbavu awekae nadhiri ashinde kuiondoa. Dada akaona utani, akaenda kanunua mashamba eka 3. Hela nyingine akachikichia pale ndani, kazificha tu taratibu. Mtoto akakua, akaanza biashara ya samaki. Tembea na tenga la samaki huko mtaani, anarudi nayo nyumbani aliuziki. Baadaye biashara ya matenga ikaisha, akaendelea tena akauza eka moja. Mchungaji, hata niuze eka moja. Nikamwambia ndugu yangu, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Ulijiroga mwenyewe, mwenyewe ulijiroga, acha kabisa. Baadaye akaendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea, kauza eka zote, kamaliza eka zote. Changamoto sasa iko wapi? Inakuja, ameuza zote, hela zote zimeisha, nadhiri yake ameshindwa kutoa. Hapo tunaona changamoto ya kutofanya sana nini na alivyoamua kutamka. Kwa hivyo kulikuwa na nguvu kama angetekeleza. Mungu amemtendea asilimia zote pa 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 pa. Unaweza ukaweka nadhiri hata 100, kutoka kwenye 100 tu uweke shilingi 10, lakini siku utaipata hiyo 10 utaiona ngumu kutoa. Na hapo ni mtego. Lakini Tunapaswa kufanya sawa sawa na neno linavyotaka ulivyolisikia. Amen. Biblia ikukomea hapo. Ukisoma katika Injili ya Yohana 21 mstari wa 3 na ule wa kuendelea pale, utaona kitu kingine pale. Biblia inasema wazi, haikukoma, inatueleza tena wazi pale kwamba imeendelea kutuambia kitu kingine pale. Huo mstari kuanzia wa 3 inatuambia kwa habari za huyu huyu mtu anaitwa Simoni Petro. Hapa amekuja akamalizia lile jina likawekwa wazi, anasema ni Simoni Petro. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Anawaambia ndugu zake, rafiki zake, wanafunzi zake. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Ili neno ni la Mungu. Biblia inatuambia walikwenda hawakupata kitu. Hata asubuhi kulikucha, Kulipokucha Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakumjua ya kuwa ni Yesu. Wanafunzi wake hawakujua kwamba ni Yesu yuko pale. Biblia inatuambia mstari wa 5, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu la, na maana yake hatuna. Mstari wa 6 Biblia inasema akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Tunaona mstari wa 6, walipofanya sawasawa na lile neno, hapa tunaona walipata samaki wengi, hata wakashindwa kuvuta ile nyavu tena ya samaki, kuitoa kwenye maji ikawa ni shughuli. Biblia inasema wakawapungia waliokuwa karibu nao, wakawapungia nje. Utakapofanya sawasawa na neno la Mungu na vile neno linavyotaka ufanye, ukifanya sawasawa utaingiza baraka kwenye maisha yako, utaingiza baraka, utaingiza amani, na hiyo amani utaigawa kwa marafiki zako, na hizo baraka utagawa kwa marafiki zako, kwa sababu umefanya sawasawa na unavyosikia. Ukifanya sawasawa na unavyosikia, iwe kutoka kwa mchungaji wako, iwe kutoka kwa mwinjilisti, iwe kutoka kwa mzee, iwe kutoka kwa mashemasi, utafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mambo haya yanakuja kwa Roho, kwa kuamini. Haya mambo yote ni kuamini neno la Mungu kwa njia ya Roho, sio kwa njia ya mwili. Tunaamini kwa njia ya Roho. Biblia inaainisha wazi, inatuweka wazi katika Agano Jipya hili. Ukisoma katika Wagalatia 3 mstari wa 14 inaweka wazi kwamba haya mambo ambayo ni ya imani, ili tuweze kuponya hata magonjwa, tuweze kupata baraka za kimungu, tuweze kuwa watu wa juu, mambo haya yanahitaji kuja kuyasikia kwa imani, kama alivyosema Mtume Paulo katika Rumi, na anarudia tena kwa Wagalatia vile vile. Anaenda anaandika waraka wake kwa kanisa la Wagalatia, anawaambia kwamba hapo Galatia lazima mkitaka kuona baraka kwenu zile za Ibrahimu ziweze kuwafikiria, kuna mambo ya kufanya. Kulikuwa na mambo ya kufanya, sio ilikuwa ya kawaida, kulikuwa na mambo ya kufanya. Biblia inatuweka wazi kwamba ilitakiwa kuna jambo walifanya ili hizo baraka ziweze kuja na kwao. Ukisoma mstari huo wa 14 unaona kinachoendelea pale. Kwa Biblia inaweka wazi hapa, Mtume Paulo anawaambia kwamba ili hii itokee, ili neno nalo lisikia liweze kutenda, baraka za Ibrahimu zilikuwa zinakuja kwa imani jamani. Hazikuwa zinakuja tu kwa njia ya matendo kwa kuonekana hivi, hapana, bali zilianza kwa imani. Ndio maana katika Wagalatia hiyo 14 Mtume Paulo anasema ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikie watu wa mataifa katika Yesu Kristo, ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ilikuwa tuweze kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani tunapokea ahadi, kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Na tunapopokea hicho, tunapokea baraka za Ibrahimu kwa njia ya imani.
Baraka hizi zinahitajika kupokelewa kwa njia ya imani. Tutambue Yesu kwamba kwake kumefungwa baraka zote, kumefungwa ukombozi, uponyaji na kadhalika, viko pale. Kwa hivyo lazima tuzingatie kwamba kupitia kuamini neno sawasawa na vile tunavyosikia litaleta mageuzi ndani yetu, litaleta mabadiliko ya kweli. Amen. Kwa hivyo ili kwamba baraka za Ibrahimu ziwafikirie watu wa mataifa, ilikuwa tu ni kumwamini Yesu Kristo. Na ili tuepukane na jehanamu ya moto, ni lazima tumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haupaswi kuwa mtu wa upande wa dini tu, kwa dini tu. Mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa dini tu, niliamini katika dini tu, lakini mchawi, mganga mchawi, mganga mchawi. Ninakuja kutoka huku huku huku, natoka hapa mbali, piga magoti, mtu wa dini, nakuja mpaka hapo, nasujudia, nakula meza ya Bwana, lakini humu ndani nimebeba mashetani, majini nimebeba, ambapo muda mfupi nitaenda njia panda kuloga mtu, nitaenda kutega mtu dawa apoteze mwelekeo. Mtu wa dini, na ninaamini katika dini kwamba na mimi niko sahihi, kumbe siko sahihi hata kidogo. Haya mambo kuamini, lazima uamini kwa imani, ili baraka zote, wokovu uje ndani yetu kwa imani, kama neno linavyosema katika kitabu cha Efeso 2:8, tumeokolewa ni kwa neema ambayo njia yake ni imani. Bila imani hakuna wokovu. Neema imemiminwa, imekuja, imefunuliwa, iko wazi, lakini je, tunaamini? Hakuna kitu kibaya kama mtu anaamini jioni ya leo kwamba nikienda kwa mganga fulani atanitatulia tatizo hili, lakini mhubiri amesimama amehubiri mpaka povu limemtoka, povu limemtoka, amlipe hata 100, lakini kwa mganga kienyeji amepeleka na kuku, amepeleka na pesa. Lakini neno iliyokuwa rahisi kwamba amini jioni ya leo, muamini Yesu awe Bwana, limekuwa mzigo mzito kwenye moyo wake. Yesu kwa maneno yake rahisi ameita katika Mathayo 11:28, sema njooni kwangu enyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo mizito, mje kwangu mimi na mzigo mwepesi na nina nira laini, na mje mjifunze kwangu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu. Kwake kuna baraka, kwake kuna uzima. Ni Mungu gani mwenye upendo kama huyu anayeita? Ni nani mwenye upendo mwingi kama huyu Yesu aliyeniita? Na mimi nilikuwa nanuka madawa saa 24 na kama kaburini na kama njia panda, dambo la Morogoro kubwa, nenda siku moja ukapige picha uone, kubwa, linanuka, linanuka vibaya, lakini nimekaa kule muda, natafuta pedi za wamama, nywele za Waarabu, nywele za wazungu, natafuta makopo nikawekee dawa. Sikiliza, utasikia, utasikia tu, bado sijakushuhudia mtiririko, utasikia. Hii nimefungwa ni kitanzi kamba, nimeendelea kukaa njia panda, makaburini, nakula vinyonga visivyoona, vindege visivyoona, vipaka vimbwa visivyoona. Hivyo mtu mkubwa katika ufalme wa giza ni nani kama sio Yesu peke yake akiweza kunitoa kule? Ingekuwa rais wa nchi, ingekuwa balozi wa mtaa, ingekuwa watu wakuu wenye vyeo, wasingeweza, wangesema wewe ni wa kuua. Kwanza umefanya vibaya. Baba yangu angesema tuchukue panga tumuue, kaka zangu wangelikataa, lakini yupo mmoja anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Huyo akinguruma, mapepo yanakimbia, magonjwa yanatoroka. Ndiye aliyenguruma akaniondoa kwenye kunuka madawa, kukaa makaburini, kukaa njia panda, kukaa huko kwenye makaburi na kwenye majalala. Yeye akaniita kwa upendo ulio ndani yake, akaniita. Nilipofungua masikio ya roho na kuamini, fungua masikio yako leo uamini. Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha. Tunaona kina Petro na jamii yake wapo pale hawana chochote, lakini walipotii kufanya sawasawa na lile neno walibarikiwa. Mara nyingi umesikia injili kuhubiriwa, mara nyingi umeambiwa, lakini umesema mimi hapana. Mimi kwanza na dini yetu kubwa ya kwanza. Hakuna dini ya kwanza. Dini ya kwanza ni Yesu Kristo pekee. Peke yake ndio dini ya kwanza, kwa sababu ndio mwanzilishi wa wokovu wetu. Yesu peke yake, tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, anasema yeye ndiye alikuwa kule kama stani, akiwa neno kwa Mungu. Yeye ndiye aliusanifu mpango wote wa ulimwengu uliopo. Yeye ndiye aliusanifu mpango wote wa uumbaji akiwa neno kwa Mungu. Neno hili linahitaji uingie zizini ili uelewe vizuri uzuri wa ngoma, ili uweze kucheza, uweze kujua utamu wa ngoma inavyocheza. Kuna ngoma moja anasema kule Bukoba, anasema ngoma ya Kasimbo. Wanasema wanaicheza kweli kweli. Sasa hiyo nadhani ukiingia ukicheza utajua mwenyewe. Kule kwetu kuna ngoma inaitwa Kuntungwa au Sampele. Hiyo unakuta mtu anaruka kama kimo cha mbuzi juu. Sasa ukiingia ukicheza ndio utajua. Kama unataka kujua uzuri wa Yesu, okoka leo, amina, ujue utamu wa Yesu. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Mungu alivyo mwema. Onja jioni ya leo uone Yesu alivyo mwema, utalala usingizi. Kuna watu hamlali usingizi kila siku kwenye bati kama kuna mchanga. Nani alimwaga? Nani alimwaga? Umeshajiuliza usiku na mchana, nani anamwagaga huo mchanga? Nani anamwagaga ule mchanga? Ulishawahi kujiuliza? Ulishawahi kujiuliza kama maji? Sikia kama maji, mara kama mtu anatembea. Nani sasa anatembea juu ya bati yako wakati ulijenga nyumba mwenyewe? Ulishawahi kujiuliza? Kilichotokea ni kwamba ndani yako hakuna neno lililo sawa sawa. Neno la Mungu likiwa ndani yako ni sawa sawa, linaleta mabadiliko sawa sawa, linaleta amani sawa sawa. Mapepo majini hawezi kukaa, mapepo hawezi kukaa, majini hawezi kukaa, majini lazima yatetemeke. Biblia inasema katika Yakobo 2 mstari ule wa 19, mashetani nao wanamjua Mungu mpaka wanafyata mkia, wanatetemeka. Si nilikuwa nao au majini au mapepo? Wako wapi leo? Wako wapi? Walienda mbio. Shida ni wewe mwenyewe, shida ni wewe mwenyewe. Umekataa kufanya sawasawa na vile unavyosikia, unavyolisikia neno linavyosema. Petro aliposikia sawasawa na neno, njaa iliondoka. Habari ya njaa haikuwepo, njaa haipo. Mpaka kwa marafiki zake njaa ikaondoka. Kuna wakati umekataa kufanya sawasawa kama neno la Mungu linavyotaka, na umesababisha mateso kwa majirani zako, umesababisha njaa kwa majirani zako, umesababisha hatima mbaya kwa majirani zako, kwa sababu umekataa kuwa balozi mzuri ndani ya moyo wako. Siku moja nikaenda kulima mashamba mbali, alafu Mungu ndiye ameniambia nataka nimtumikie, nimeenda kulima mashamba. Ngoja niende huko, lakini nitarudi kukushuhudia. Jana nilisema sehemu fulani hapo pamekuja kwa sababu Roho Mtakatifu amenifikisha sahihi. Nikaenda kule, kilichotokea mvua ikaanza kunyesha huko, mashamba ya jirani yote yaliyozunguka yanakauka. Siku moja usiku Mungu akasema na mimi mara tatu, nitakusudia kule mbele zaidi, mara tatu siku moja. Yaani nilitubu toba ya Yona njia nzima, natembea kwa miguu, natoka mbali naenda nyumbani, natubu dhambi ya Yona. Kwa nini? Sikusikia. Na nimeenda kule nikijitetea, nasema naenda kulima kwanza tupate hela ili tupate hata nguzo na bati. Ndugu yangu, usifanye kazi ya Mungu kwa kusema labda nategemea kwanza nifanye hiki ili nimsaidie Mungu. Aisee, Mungu anajiweza mwenyewe. Ni fundi. Mungu ni fundi. Yaani nilipotii ile sauti, pa kwenda kufanya kazi ya Mungu, vyombo vya muziki na mixer kwanza ikaja kwa muujiza mkubwa na yenyewe. Jamaa aliniambia mchungaji, nitakununulia vyombo. Baadaye nikapata redio moja la sabufa kwa shemeji yangu, ameishiwa hela, anataka anadaiwa mkopo. Shemeji yangu akasema nitafutie mtu anunue ile sabufa. Jamaa nikamwambia kuna sabufa linauzwa sehemu, twende ukanunue. Tukaenda.
Akalinunua kwa bei nafuu tu, 150,000, akalichukua. Alipolichukua akalileta kwake. Usiku ule hakulala, kulipiga sabufa, anasikia linalia. Akasema, mchungaji, hapana, yani moyo wangu umekosa amani. Umekosa amani, naomba kesho njoo mapema uchukue ile sabufa, niliahidi vyombo vya Mungu vya muziki wa kupiga kanisani. Nikaenda. Nilipofika aliponikabidhi akasema hapana, moyo wangu umepoa, ile nichekesha. Unajua kuna vitu unapaswa ucheke wakati mwingine, unafika tu ucheke kwa sababu tu yani basi. Yaani niambia afadhali mzigo umenitoka. Baba nenda kaliuza hata 100,000, nitaongezea hiyo ukachukua vile vyombo. Vilikuwepo tayari vya 150,000 kwa mtu. Spika kubwa kama hii. Na mixer. Sasa fikiria spika kwa akili zako dukani itauzwa 150,000. Hii spika yenyewe haiuzwi 150,000. Lakini mixer yenyewe tunaambiwa pamoja na hivyo vyombo nalipa 150,000 nitachukua hivyo vyombo. Na mpata vile vyombo naanza navyo pale kanisani. Baadaye habari ya bati, akasema bati nitanunua, tafuta mabati mahali popote ya bei nafuu naenda kununua. Baadaye akaleta mabati, nguzo, huyo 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 mdogo mdogo. Nini? Kufanya sawa sawa na unavyosikia neno la Mungu.
Amen.
Hawa mitume walifanya sawa sawa wapendwa. Wapendwa, nataka niwaambie jioni hii, nasikia nikwambie tena, nikwambie, nakwambia, nakwambia, nakwambia mtu ulioko hapa, hakika nakwambia kabisa, usije ukarudia namna hiyo. Kama uko hapa unaamini Yesu amekuokoa, usiwe na mashaka juu ya Yesu, usiwe na mashaka juu ya Mungu uliyemwamini. Huyu Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote. Usiogope,
Amen.
utakufa, utapata mateso mpaka ufe. Hapana. Pamoja imeandikwa mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini hutakaa ugharikishwe. Kufa ni mwiko. Haya, kwa nini tunapitia mambo magumu? Kwa sababu wakati mwingine hatufanyi sawa sawa, tunapata jibu, tunaweka tiki wenyewe. Weka tiki paka kwenye ufahamu wako, sawa eh? Kama unafanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hauna shida ya kubabaika. Sijui nahangaika sasa. Oh. Ah. Sasa kama wewe unafanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, haja gani ya kwenda kwa mganga kienyeji? Ina haja gani yani kwenda kwa mganga kienyeji? Kuna mambo upaswi hata kwenda kushtaki polisi hata moja, unakaa tu unasema unajiamini. Nafanya sawa sawa na Mungu. Ukitaka kuniiga kwenye neno niige pale nilipomwambia wewe uliofanya mkono wangu uparalyze kutoka hapa mpaka hapa. Mimi najijua navyo enda na huyu Yesu, namjua Yesu niliyemwamini. Unakuwa na sababu. Mfalme Hezekia neno lilipokuja kwenye moyo wake, alipolisikia masikioni, aligeukia ukuta akasema, Baba, tazama nilivyoenda pamoja na Israeli watu wako niliwaongoza vizuri.
Amen.
Alikuwa na kujitetea. Je, wewe una nini cha kujitetea jioni ya leo? Ili neno la Mungu liwe sawasawa kwenye maisha yako. Na wakati mwingine sisi wenyewe tumekuwa watu wagumu kwenye mioyo yetu. Ndipo inanichanganyaga, mtoto wangu namnunulia pipi. Pipi mwenyewe nimemnunulia dukani. Nikishamkabidhi, nataka nichukue tu nimmenyee. Anafanya hivi. Hivi. Ndivyo ilivyo wakati mwingi na watu wengi. Vile tulivyo navyo, Mungu akisema nakihitaji. Ah, changu. Hiki changu. Chako wapi? Wewe hapo ulipo na vyote ni mali yake mzee wa siku. Sisi tumewekwa kama mawakili. Ukipewa gari wewe ni wakili. Fanya sawasawa na neno la Mungu kwamba amekubariki, beba wengine, kama wanaenda hospitali peleka hata bure. Wewe umekuwa wakili, kama unalima mashamba unapata chakula walishe wengine. Wewe ni wakili tu. Wewe ni wakili. Umepewa, wewe ni mwalimu, usio wakati wa kuwanyanyasa kule shuleni. Wewe ni wakili, umepewa siri za ufalme. Pasingekuwepo mwalimu wote tungekuwa wajinga. Sasa umepewa hicho kipawa ufanye sawa sawa. Pasipokuwa mkulima tungekufa wote njaa. Basi wote tuwe wakulima. Je, tuwe wote wakulima, ingetokea kitu gani? Mungu amegawa vile vile karama, pia vile vile huduma. Ndio maana tunaona kuna watano pale. Wa kwanza anasema au manabii. Anasema mtume, wa pili anasema au manabii, watatu au wainjilisti, wanne au wachungaji, watano au walimu. Ukisoma mstari wa pili, ili kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Tutaujengaje tusipofanya sawa sawa neno la Mungu? Kila mmoja ana mambo yake. Mwambie muamini Yesu awe Bwana.
Yesu ndiye Bwana, mimi na Bwana yangu. Bwana yako, mbona na Bwana yako lakini mapepo yanakukalia? Mbona na Bwana yako bado unaota ndoto mbaya? Mbona? Ujiulize. Ujiulize. Vita hii ili ushinde, wageni waondoke kwenye maisha yako, wapangaji wapya wanaopanga bila nauli, bila kodi yoyote, hawalipii, wanakuja wanapanga kwa sababu tu wamekupenda. Kwangu niliwakataa, niliwaambia hapa kwangu wazee, muondoke hapa, mimi nimekwisha amini, muondoke, muondoke. Siku ile nikasikia, nikaenda, nikaamini. Nilipoamini waliondoka. Nani anataka kusikia ushuhuda? Kuna mtu anataka kusikia ushuhuda? Au neno la Mungu tu pekee linatosha leo? Na ushuhuda unataka? Jana nilisema tutaanza na kitu kimoja. Mimi kama nataka kukisahau. Tulisema nini? Mtu anakumbuka? Kumhamisha mtu. Sasa wewe unaosema mimi napenda waganga, ngoja uone kinachotokea. Unaweza ukaenda kwa mganga na akakuhamisha mwenyewe kwenye nyumba yako, akakuhamisha mwenyewe kwenye biashara yako, akakuhamisha mwenyewe kwa mume wako mwenyewe. Ulienda kuchukua dawa mwenyewe, ukaondoka kwa mke wako mwenyewe, tena mwenyewe ulienda na unaondoka. Lakini acha nikuonyeshe jinsi gani tunamhamisha mtu. Na uwezo huu ndipo nataka upime uone kama Mungu anaweza kujaribiwa na uwezo wowote ule wa kipepo. Mungu hajaribiwi na uwezo wowote ule na hafananishwi na uwezo wowote. Mungu ana uwezo ulio mkuu sana uliotukuka. Namhamishaje mtu? Naenda tunachukua vizimba. Vizimba, kizimba ni sawa na amira. Hujawahi kumwa mandazi bila kuwa na amira hata siku moja. Nani alishatengeneza mandazi bila amira akaumuka? Yupo? Kwa hiyo kile ni kisababishi ili unga wa ngano uweze kuumuka uvimbe, si ndio? Naenda nachukua kichwa cha fuvu la tembo, kimfupa kidogo. Kwa nini? Tembo akaji mahali pamoja, ana tabia za kuhama. Hata nyewe mmesikia story kwamba hapo alipitaga tembo zamani, ndio maana wamepita tena. Hiyo ndio story ya tembo, akai sehemu moja mara zote. Lakini story nyingine, hata nikwambie, kitanda cha sokwe mtu. Sokwe mtu ukienda mbugani utakuta alilala hapo leo, kesho amehama anaenda kulala sehemu nyingine. Halali hapo mara kadhaa, marufuku. Nachukua kile kitanda. Hiyo ni imani ya kishirikina. Imani ya kishirikina ndivyo ilivyo. Imani asiyoamini mtu asiyoamini Kristo, imani yake ina mambo mengi. Yaani mambo yake ni mengi mengi mengi. Hapo nachukua kile kichwa kimti na kile kifuvu. Nachukua kile nachanganya pamoja, nachanganya na dawa za miti. Usiku na kwenda kwa mwendo wa kuvaa kaniki ama uchi kabisa. Kazi hii ni kazi ya giza mbaya. Naenda kumhamisha mtu, haijalishi amejenga ghorofa, lakini jirani yake amesema huyu mtu simpendi hapa, ame. Na kama kitu cha kwanza kingetokea mtaa huu na labda kinajaribiwa, ni wale watu wenye uwezo wa kutengeneza giza ili wahamishe kanisa, lakini watahama wenyewe, watahama. Kwa sababu kanisa ni moyo, ni Mungu anayekaa katikati ya watu. Pasipo kanisa mtaa wowote usalama ni mdogo. Pasipo kiini katikati ya mti, mti unakauka, mtauona unasinyaa tu unakufa. Taifa lolote bila Mungu kufa. Pale ninaenda kwenye ile nyumba, mchawi kaja anasema hii lazima wahame, hii nahamisha mtu hapa. Naenda pale, nafika, nasema wewe tena sio kichwa cha tembo, wewe wala sio tena kitanda cha soko mtu, wewe ni jini la kumhamisha huyu mtu. Nafanya sawa sawa na yale ninayotamka kwa imani. Naweka pale kichetezo changu cha moto, naenda kwenye dirisha ya ule mtu, nafika, napiga hatua moja, pa, ule moshi utaenda ndani kule. Ule moshi ukiingia tu sawa. Subiria siku inayofuata. Utasikia kiu ya kukaa mle ndani haipo. Mama fulani, naona hapa tuuze tuame hapa. Hebu tuhamie wapi sasa hapa fulani tuuze hapa, kwa nini tuuze, kuna shida gani? Ah, mimi nasikia tu hapa nimekinaiwa kukaa, tuame. Wanaanza mavutano. Tuuze kabisa nyumba. Tumejenga kwa gharama. Tuuze nyumba yetu kweli? Watu wengi wako kwenye mateso ya namna hiyo. Wamejenga nyumba hawazikai. Hapa kuna shughuli pevu. Nyumba ya moto. Baba anataka tuondoke, mama anaweza kusema tukae. Lakini siku ya siku wanakubali, wataondoka hapo, wataenda Arusha.
Kufika Arusha atakaa Arusha wiki moja, mwezi. Utasikia nataka nihame Arusha niende Kigoma. Kigoma anakaa mwezi mmoja, mwaka, naondoka narudi Dar es Salaam. Dar es Salaam naenda Mtwara. Dar es Salaam atazunguka kila siku. Atafanikiwa. Watoto watasoma. Watasoma. Kuna watu wamekuwa watano wa kuzunguka zunguka. Hivi dana dana. Na hiyo ndio tabia imetokea hata sasa. Hata kwa watu wa Mungu. Dana dana kibao. Haujui sasa ni chakula gani umekula. Kila chakula umekula. Matango pori tumekula. Makande tumekula. Ugali tunda. Ukande kula. Makopa kula. Rudaga kula. Vyote. Tunachoenda kufanya nini? Itatokea. Tunatengeneza mfumo mmoja mzito wa kupasuka. Yaani ukianguka anguko lake bomu, kufa. Sababu gani? Ya kutokufanya sawa sawa na neno. Hapa imeingia hiyo ni dawa ya kichawi, inaingia kwa huyo mtu. Tambua huyu mtu hawezi kuwa na amani maisha yake yote. Na kuna watu wanakaa kwenye manyumba ya namna hii, wanasikia kuhamahama kila watakapoenda. Kuhamahama. Hii ikifanywa katika ndoa ya mtu, hii ndoa mwanamke huyu anaachika. Ataenda kuolewa nyumba karibia kadhaa. Ataenda ile, atoka, atafika pale atakinaiwa hii ndoa na hii, naona mbaya. Hii naye mwanaume huyu kama nilikosea kabisa hafai. Anaenda nyingine. Hii. Kaa mwezi, wiki tatu, na hii nayo haifai. Kumbe anaendeshwa na remote ya majini. Majini yanamuendesha. Majini yanamtangisha tangisha. Yanampeleka. Hii bila Yesu huwezi kupona wala kukwepa. Ni Yesu aliyetiba halisi ya magonjwa ya kiroho na ya kimwili pia. Ni Yesu peke yake. Wewe ni kiumbe cha mwili, sio cha roho. Wewe ni kiumbe ambacho kina mwili, au sio cha roho. Lakini hivyo peke yako bila kuwa na macho ya roho, huwezi kuyaona mambo ya giza uyashinde. Huwezi kushindana ukashinda mpaka umwalike Yesu kwenye maisha yako. Mpaka ualike nguvu iliyo kinyume na nguvu za giza. Wewe unasema nenda kuchukua ilizi eti ikulinde. Marufuku. Ilizi inazidiwa na ilizi nyingine. Mimi mganga kutoka Katavi huko Mwese, na ilizi inatengenezwa kwa njia fulani. Inawezekana kwa upande fulani ikawa kubwa kwa size hiyo. Lakini anakuja mtu mwingine anayeweza kutengeneza zaidi ya mimi. Ile ilizi ya kwangu inakufa, anaingiza kichomo. Anaingiza jini, inakusogeza. Sivyo kwa Yesu Kristo, watu waliomwamini Kristo. Yesu asogezwi na chochote. Yesu asogezwi na chochote, labda wewe mwenyewe ukengeuke ukatae Yesu. Lakini kama utamtaka Yesu na kushika njia zake, lazima atakupeleka hatua nyingine za mbele zaidi. Na hakuna kitakachoondoa upendo wa Mungu kwako. Watu wengi wanakufa vifo vya mapema kutaka wenyewe, kutokubaliana na neno la Mungu. Na kwa sababu wamefuata kitu kimoja, ni maneno ya wazazi ya kwanza, dini yetu. Sisi kwetu Bwana tubadilishagi dini kabisa. Mimi sijaja kuambia habari za dini mpendwa. Hujasikia hapa anasema dini fulani. Hata hii hapa sijaisema kwamba ni dini fulani inaitwa fulani. Nimekuja kukuambia hivi kwamba dini ya kweli ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Ukimwamini anaingia ndani yako, unafanyika kanisa la Mungu. Ndipo sasa wewe utachagua, je, niende kuoga sasa leo nije nivae tena viatu vichafu ama niende nivae visafi? Nani anaweza kuvaa viatu vichafu akitoka kuoga? Nani? Nani? Nani anaweza kwenda huko akashika matope, amemweka mtoto kwenye beseni, anashika matope yale ya mvua mvua, alafu anakuja kumogesha mtoto. Mtoto ukimogesha atatakata. Anatakata. Ndivyo ilivyo baada ya kuokoka, unachagua njia nyingine, unasema mimi naambatana na hawa wateule. Hawa. Siku ile nilisikia habari hizi, nilisema mimi hapana, naambatana na hawa. Wanasema samaki mmoja akioza, kuna methali inasema wote wanaoza, si ndio? Kwani wewe hujui methali? Hujui? Wakija kwenye kiringe cha wezi, umekaa na wezi na wewe hujawahi kuiba hata siku moja, wakija kukamata wanakamata wale tu wanawaacha na wao wanakuacha.
Yaani pamoja ulikaa nao wanajua na wewe ni mwizi kwa sababu ulikaa. Hey! Ndivyo ilivyo, ukiamini lazima uchague. Unaendaga kupanda mahindi shambani na vimaharage, unafika unachagua mbegu vizuri. Kwa wale wakulima, unasema hizi hapa nazichagua nzuri za kupanda. Na Mungu pia anachagua makapi, anatupa kwenye moto, nzuri anaweka kwenye ghala lake ili waende uzima milele. Sifa ya kwanza ya kufanya sawasawa neno la Mungu, sifa ya kwanza ni lazima uamini baada ya maisha yako kuna maisha mengine, kuna kufa. Sasa hapa mtu aliyeokoka haogopi kufa. Nikwambia hata mimi siogopi kufa. Njoo na bunduki yangu na marisasi yote piga, hata iwe chenga kama hii vumbi, siogopi. Kwa sababu baada ya maisha haya mimi nitakufa kwa bunduki chenga chenga, lakini baada ya muda mfupi Yesu atakuja, nitamlaki mawinguni na nitaenda uzima milele. Hiyo ndio siri ya kufanya sawa sawa na neno la Mungu. Ukifanya sawa sawa na neno la Mungu utaogopa kufa. Utaogopa dhambi na takataka zingine zote za ulimwengu huu. Aha, tunaendelea. Nikakwambia jana mvuto mmoja wa njugumawe. Ule wa njugumawe. Nimalizie kwanza hapa. Mfanya biashara, ukifanyia dawa hii ije ifanye kwenye biashara yako, utahamahama kila mahali, biashara haiendi, wateja wapya kila siku, utauza? Utakuwa na biashara na mtaji kweli? Kila siku wewe duka hii unaanzisha hapa, unasema hapa hapana, wateja hamna tena, unaenda tena sehemu nyingine, wateja hamna, unaenda tena wateja hamna, wateja hamna, wateja hamna. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna nguvu imeingia. Lakini mtu aliye na Yesu hawezi kupelekeshwa na mambo hayo.
Amen.
Jamani, onjeni muone kwa kuwa Yesu ni mwema. Tunaona kitu kingine ambacho nilikuwa naenda kukifanya. Jana nilikuambia aina ya mvuto na mambo mengi ya kukuambia, tena mazito, sio kidogo, mazito. Mazito. Lakini baada ya mvuto huu natengeneza mvuto mwingine wa mafuta, na mwingine unaweza kuwa hapo ulishaambiwa, naomba ulete mafuta mazuri yale ya nywele yasiyoganda ya maji, leta. Mtu alikuwa akiniletea hayo na kumtuma mafuta hayo, natengeneza dawa, dawa mbaya kabisa. Yale mafuta naenda nachukua kizimba, vizimba vilivyokuwa natumia ni damu za ezi, na ndio kilichokuwa inanifanya nakaa sana damu la Morogoro. Tafuta pedi. Wamama mtatusamee, lakini niko kazini, niko kazini katika utendaji wa ufalme saa hizi. Napotafuta zile, nachukua damu ya ezi naweka hapa mfukoni, haijalishi mfukoni nitaweka karanga, nitakula tu. Nini kilichotokea? Dhamiri imegeuka. Ukiwa na shetani, dhamiri inageuka, unakuwa mbwa kabisa, takataka. Yaani unakuwa ni mbwa anayeishi, yaani unaishi. Naweka hapa, baadaye nakuja naweka na karanga, nitatoa nitakula. Sioni dhamiri yoyote ya hofu. Sikiliza mpendwa, kuna vitu vinatisha kwa akili hizi hizi, unaenda unakamata unaweka. Na ninataka nione hakika hii ni yenyewe, sio ambayo ni artificial. Yani sitaki biashara ya uongo, nataka nione kabisa hii yenyewe, naweka hapa. Baadaye nafika kule, nakaa chini, na nachukua asali, natengeneza mti wa msawala, chukua mfupa wa mzungu, nachanganya albino, nachanganya. Baada ya kuchanganya vitu vyote hivi, naweka kwenye yale mafuta, na ile nachukua ile pamba naweka pale, damu naweka pale. Kwa nini tunachukua vitu hivi? Na ndio maana ninataka nikuhatarishe, nikupe kuwa ange sana na mambo haya. Wengi mmefungwa, wengi mmewekewa mambo ya ovyo, wengi mmefanyiwa vitendo vya ovyo. Sikiliza, sikiliza, kupitia kufungwa kwa mtu, tunafungwa kwa vitu vyetu wakati mwingine wenyewe. Hapo naenda anachukua naweka mle, na baadaye naiweka, natengeneza, nailaza jalalani siku moja. Nasema wewe sio tena mafuta ya kawaida wala nini, wewe ni jini la mvuto. Kabinti amekuja, nahitaji nipendwe sana na vijana wale. Ambia chukua hii mafuta. Hii utapaka baada ya kuoga, utapaka mafuta mengine yote hayo, utaanza kupandisha mvuto. Sema hasa ninaenda, nahitaji nipendwe, ninakwenda. Kila nitakayekutana naye anipende. Mtu huyu ataenda kupendwa. Vijana watamfuata kama nzi. Kama ni kijana ataona na mabinti kama nzi. Na hapa tayari anaendeshwa katika ufalme wa giza. Hii ni mbaya. Mtu anaenda anafanya, anaenda kazini ili apate kibali kazini, lakini mwisho wa hii inakufa ovyo na unaaibika mpaka unachanganyikiwa.
Unaweza ukafa kwa kuchanganyikiwa. Kwa sababu nini? Unatumia majini. Unafanya kazi kazini, unapendwa na bosi, lakini unafanya na mvuto wa majini, ndio anafanya bosi akupende. Sio kitu kingine, ni majini. Unapendwa na kijana kuoa, anakuingiza ndani, lakini mvuto wa kwanza ulikuwa ni majini yamemvuta. Baada ya siku chache majini yanaisha kazi pale, miko inavunjika, hiyo ndio inakuwa kusaga. Nasema kusaga meno, yani itakuwa ni kusaga meno, vuta kuvutana, ni kuvuta nivute, vuta nivute, kila siku malumbano. Kimefanyika kitu kama hichi. Wengine walienda wakafanya kabisa, nataka kabisa, yani fulani, yani atulie kabisa. Kuna wengine mnawafanyia wana nyota zao hivyo hivyo, yani haziguswaki na kitu chochote. Balaa lake sasa linakugeukia kila siku, mziki unaanza kila siku, vita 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 vita. Amani inakuja asubuhi, jioni vita. Amani usiku ipo, kesho haipo. Unasema hii kawaida tu. Ulienda mahali ukachokoza mwenyewe, au kutuma ukachokoza mwenyewe nyuki waliolala kwenye mzinga. Lakini ungemtafuta Yesu na kufanya sawa sawa na Kristo Yesu anavyotaka, ungeona neema ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Ungeona baraka, ungeona amani, ungeona uzima. Hii ulikuwa na mapepo matatu yanaongezeka, yanakwenda hata kuwa matano, kwa sababu ni mapepo ya majini ndio yanatenda kazi. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa. Hii ni mbaya zaidi kupita kawaida, na mwinaimisha kabisa. Mtu anafanya hivi, anaenda kwa mke wa mwenzake, anamfanyia, anachukua mke anapeleka, anaenda anachukua mume anapeleka. Lakini watu waliyemwamini Yesu hauwezi kukutana na mashtaka ya namna hii ya kipuuzi. Lazima wewe na ushindi, kwa sababu wanalo jina la Yesu. Wamembeba Yesu, akubeba mafuta ya mairisi, mafuta. Naelewa nachokisema? Kwa hivyo ipo hiyo nguvu unapofanya sawasawa na neno la Mungu. Lakini maarifa yaliongezeka, nikaanza kufunga watu, kuzika kabisa ufahamu. Yaani mtu namfunga ufahamu, ninaenda kuzika kabisa ufahamu. Na hii nilifanya hapo Katavi mchana wa saa 6. Maana mama mmoja alikuja akasema, nahitaji bosi wangu ananisumbua kazini, nahitaji chochote nitakachomwambia awe ananisikiliza. Ah, mama unaweza kunilipa? Akasema ndio. Ambia naomba 400,000, naifanya kazi yako. Kanitafutia ya Uvinza, lile yai linalotoka kwa kuku linabakia, niletee ya Uvinza moja tu. Naifanya kazi hii. Na nilikuwa naipenda kazi yangu kwa sababu tayari nimeamini na naifanya kwa upendo. Hivyo mtu wa Mungu lazima uamini na kufanya kazi ya Mungu kwa upendo.
Amen.
Sio mpaka uambiwe usukumwe sukumwe, ujitoe mwenyewe kwa upendo na utaona baraka. Amen. Kama shetani anaweza akawa na watu wanafanya hivyo kumtumikia kwa upendo, je, upendo Mungu wetu amesema yeye mwenyewe ni upendo. Lakini shetani kuna mahali ameandika yeye ni upendo. Kila mahali unaposoma kwenye Biblia unaambiwa ni mshtaki wetu, mara mwizi, mwibaji, muuaji, kila mahali. Kila mahali ametamkwa majina yake ya ajabu. Mara baba la uongo, joka la zamani. Naliona hilo. Sasa unaweza kukaa na joka la nini? Joka. Sasa Yesu amejitangaza kwamba yeye ni mwaminifu. Kwanza ni mwema, anakupenda. Baba wa huruma huyo. Nikaenda nikatengeneza ile dawa pale makaburini. Fika, nikaenda kwenye kaburi ya mtoto. Huyu mtu anataka tumfunge asiseme chochote. Awe zezeta, akiambiwa chochote afanye. Fika kwenye kaburi la mtu mzima, fika pale. No, kaburi la mtoto. Mtoto mchanga hawezi kuongea ongea. Hana maneno maneno mtoto, si ndio mnajua? Hana maneno maneno. Na kanuni za huko zinataka hivyo. Kanuni za wokovu zinataka tumwamini Yesu kisha tuambatane katika ibada. Tumwabudu Mungu, tumche. Hapa nafika kwenye kaburi ya mtoto nachimba kakaburi kadogo juu ya ile kaburi. Baada ya kuchimba kakaburi pale, nachukua chungu na lile yai. Lile yai naandika. Nilikuwa na uwezo wa kufunga Kiarabu, naandika. Kuna jini moja naandika kwa Kiarabu hivi nalifunga pale na jina la mtu pale mwisho.
Baada ya kufunga nachukua kitambaa chenye mafundo meusi. Kitambaa cheusi nafunga mafundo 7 na mgawanya ule jamaa fungu 7. Nikishamgawanya na mfunga, kisha nafunga ile kitambaa pamoja. Naweka pale katikati, nasema kama nilivyofunga hapa, nimekufunga ufahamu wako. Kama huyu mtoto mdogo alivyolala hapa, kama alikuwa na maneno maneno, na wewe siku moja uamke uje uwe na maneno maneno. Kuanzia leo wewe fulani, nazika ufahamu wako hapa. Nikimaliza nachukua chungu. Kile chungu unachopigia mboga kizuri, nachukua nafunikia pale pa, alafu nazika kwa matako. Ri, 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 ri. Maliza kuzika naondoka. Hii nimezika ufahamu wa mtu hadi maisha yake pale. Jamani, kwambia chungu ni kizuri, tunapigia chakula. Lakini tukikitumia vibaya, matumizi ya kugeuka, tunatumia kitu kinachofanyika kuwa jeneza kuzika fahamu za watu. Huyu mtu atoki. Utasikia kuna wakati mamlaka alikuwa nayo kubwa, saizi hana mamlaka. Mamlaka inakufa. Akiwa mama utasikia anajiamulia tu na baba anakubali. Ikiwa ni baba, mama hata aseme kitu, baba ndio. Baba akisema mama ndio, chochote ndio, chochote ndio, naye ameinamishwa. Lakini hii mara nyingi inafanywa na wamama, wanapenda sana kuinamisha. Nitakachomwambia asikie, nitakachomwambia asikie. Na ni wengi sana wanaopotezwa kwa upotevu huo, sababu shetani amewatumia kuwashika fahamu na kuwateka. Wamama wengi wako kwenye mateso makali. Sitasahau kama mtu mmoja alikuwa amesoma na akili zake, hakimu kabisa, akaja kwangu, kamwambia vua nguo, kaa hapo kwenye kigoda. Anataka mvuto, kaa hapo kwenye kigoda. Amesoma na ni wakili wa wakili wengine mahakamani. Ndio maana nakwambia habari za Yesu hahitaji ujue kusoma A, E, U, hata kama hujui, ukimwamini anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukasoma na PhD na madoktrine yako kibao ya unayo kichwani, lakini bado bila Yesu ni bure. Yesu amefanyika kuwa daraja, daraja lenye nguvu, daraja lenye mamlaka, daraja lenye ukombozi, daraja lenye kutupa uzima wa milele. Mwamini yule jioni ya leo, yamkini kuna magonjwa, yamkini kuna mateso, anageuza mateso, anaweka amani. Sikiliza nikwambie, hapo anakuwa mtu na mateso makali. Haikukomea hapo, maarifa nikaendelea nayo, tengeneza dawa na dawa. Kwa sababu gani? Hapo tayari nilikuwa na udongo wa kaburi 100 nimeshachukua. Naenda kaburi 100, anahesabu udongo kaburi 1, 2 mpaka ya 100. Na udongo huo nilichukua katika makaburi yaliyopo katika kanisa la Mission kule Katavi, Mwese huko. Nikaenda nikachukua udongo, nikakusanya 1, 2, 3. Na niliokuwa nao wala hakujua anachokifanya. Lakini mimi napita kwenye zile kaburi, wanajua tu mimi ni kama ni mpitaji natembea mle. Lakini niko nachukua 1, 2, 3 mpaka 100. Kwa nini udongo wa kaburi 100? Sijaja kufundisha uchawi, nimekuja kuonyesha jinsi gani Mungu aliweza kumtoa mtu mbali akaenda amtumikie. Tunaona Mtume Paulo, Mungu amemtoa kuua watu wengine, lakini anamuita kuwa mtume wake na akampa mzigo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hivyo na mimi nikaenda nikawa naokota hizo udongo, naokota hizo udongo. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuchanganya vizimba kwa ajili ya kuweza kuangamiza watu wengine, kama wale walivyolala. Na ninapoenda kutengeneza dawa, chochote kiweze kulala, iwe biashara ilale, mmoja wapo akizima na kuchanganya mle ni hivi. Leo naambiwa mwamini Yesu, simama imara. Wewe uko tu zako na hauna hata habari. Kukosa kuwa na habari utakuletea matatizo. Ni heri ukasikia habari hizo ukazitunza, ukafanya sawasawa na neno ulilolisikia. Huwezi kuponywa popote, huwezi kufunguliwa popote bila kufanya sawasawa na neno ulilolisikia. Hilo ndio neno la Mungu. Kingine ni bandia na uongo. Sikuwahi kufanya kinyume na vile ambavyo nasikia kutoka katika hali ya wale ile mapepo. Eti mapepo wameniambia niende makaburini, mimi niende njia panda. Ni uongo. Mapepo wameniambia niende hapa na sadaka ni ya kuku, eti niende na mbuzi. Uongo. Sijui kama utanielewa. Utanielewa hata kwa lazima. Sijaweza kusema leo ni mbuzi nipeleke kuku. Marufuku. Haina maana. Yamehitaji mbuzi.
Na yamehitaji kuku. Kazi ya mtu huyu ni kuku, huyu ni mbuzi, yule pale ni damu labda ya paka, yule ni kuku mzima, achanjwe dawa, aachiliwe kule chini ya miti, aende akapotea afie zake porini. Huyu hapa ni kuku mweusi. Mwingine anasema kuku zote kwa mganga ni kula, utasikia. Kuku nilikuwa na uwezo wa kumuua mtu na kumzika kaburini. Yule kuku jogoo singamagazi mnayomjua anamuua mtu anakufa. Kuku ni mboga nzuri, tukila tunapata afya, tamu kweli, mtamu kweli kuku, lakini kuku anakupeleka kaburini mwenyewe. Jogoo singamagazi anakuja na mchinja, anakuja naenda kumpiga mtu sasa, kumwangamiza. Nachukua yule kuku, baada ya kumchukua na mchinja, damu naweka kwenye kikaango, nachukua ndimu, chukua vitu vibaya vyote vikali, aiza mtama, nachukua viwembe, sindano natia mle. Nikishaweka mle na vipika pamoja na ile damu, yule kuku namweka pembeni. Chukua damu kutoka kwenye pembe la makati naweka mle kwa pamoja, naweka pale. Baada ya muda mfupi natengeneza, nachimba kaburi juu ya kaburi la mtu yeyote yule, awe mkubwa awe mdogo, natengeneza naweka pale. Nachukua ile dawa na mpaka yule kuku kwa pamoja. Kisha nachukua chungu kinacho size ya ile kuku. Nikishamaliza kuchimba ile kaburi juu ya kaburi nyingine. Sikiliza. Hapa ni kufanya sawa sawa na neno tu, ndipo utaelewa. Ndipo utapata kutoka sehemu kwenda sehemu.
Amen.
Hapa nafanya sawa sawa na maelekezo ya yule roho aliyo ndani yangu. Je, umemwamini Yesu? Roho Mtakatifu anasema nini? Hujamwamini Yesu? Mwamini Yesu upate Roho Mtakatifu. Uone anasema nini kwenye maisha yako. Atatoa utaratibu wa kumwabudu, atatoa utaratibu wa kumtumikia, lazima. Sababu si Mungu. Si Mungu anakuja kwenye maisha yako. Watu wengi wanafikiri kwamba tunaposema Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ni mwingine, basi anakujaga Roho Mtakatifu na Mungu anabaki sehemu fulani. Hapana, Mungu anakuja kufanya makao na sisi kwa nguvu za uwezo wake wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu anakuja kukaa ndani yetu kwa nguvu yake ya Roho Mtakatifu. Ni utendaji wa Mungu. Hapa nakwenda nasema huyu fulani kama alivyolala hapa, na huyu mama fulani, kama huyu fulani ataamka aje atembee tena awe na uzima, na huyu mama fulani aje asimame tena atembee awe na uzima. Biblia inatuambia Yesu akamwambia Petro, peleka nyavu katupe tena kilindini, utapata samaki. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, mapepo yamekaa paka kwenye kope za macho, makope mpaka mapepo yameshika mpaka nywele. Mwamini Yesu ufunguliwe vifungo vyako. Mtu kang'ang'ana tu, hamna, mimi hamna, nikiokoka watanitenga. Ni heri kutengwa na ufalme wa dunia hii, lakini sio ufalme wa mbinguni.
Amen.
Wanadamu, unaweza ukaa saizi hapa kuna limuiba limekuchoma hapa, limeingia kabisa limuiba, lakini mwanadamu nao kae jirani naye akiliona ile muiba utafikiri analitoa anakupenda. Unasikia anasema pole kweli, unalia, ui pole kweli, analitoa lakini anasema koma koma koma. Sio Mungu alivyo. Yeye ni mwaminifu na wa upendo. Unapofanya sawasawa na neno lake, lazima atende muujiza kwako. Petro alipofanya sawasawa, muujiza ulikuja kwake. Basi alipofanya sawasawa, muujiza ulitokea. Biblia inatuonyesha kwa mtu mmoja anaitwa Naaman, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Biblia inasema alikuwa ana ukoma mwili mzima, pamoja ni jemedari lakini ana ukoma. Lakini Bwana, kibinti kimoja kamwambia, laiti angelijua habari za nabii aliyoko kule Samaria, angeponywa ukoma wake.
Amina.
Angeenda amponye ukoma wake. Biblia inasema Naaman akaambiwa habari hizo, lakini habari hizo zikamfikia mfalme wa Shamu. Akaandika barua akatuma kwa yule mfalme wa Israeli. Tuma kule, mfalme wa Israeli alipoona haraka akasema, hivi mimi ni Mungu, niue ama niokoe? Neno lile likafunuka kwa nabii Elisha. Nabii Elisha kule akaliona kuna mfalme wangu mbona anateseka, huyo Waroni anaona mbona anateseka. Akamwambia, wewe mwambie aje kwangu. Huyu mtu ana Mungu anajiamini, mwambie aje kwangu na amani, na amjue Mungu ninayemwabudu usiku na Mchana. Kama unataka kumjua Mungu unayemwabudu usiku na mchana, wewe jitoe kwake kikamilifu, utamuona na uweza na nguvu zake. Huyu Mungu ni mwaminifu. Nabii akaenda yule Naamani akaenda kwa nabii Elisha. Tatizo la huyu lilikuwa ni kubwa, ni moja tu, cheo kilikuwa kinamponza. Ukabila, cheo, maji ya mito, nadhani hapo labda aliona meupe meupe sana, akaanza kutetea na mito. Anafika kule, alafu cha ajabu eti alitegemea muone mkuu ndo atokee pale, alafu anaambiwa anatuma mtu mdogo tu pale, anamwambia mfanyakazi wa nyumbani, nenda nenda akamwambia hivi, akamwambia nenda kajichope Yordani mara 7. Mtu wa Mungu lazima uwe unajiamini, unajiamini kama simba. Maneno mengine ukitamka, tamka kwa mamlaka. Unapopita sehemu za mitaa, tamkie mamlaka. Mapepo, wachawi na mapa kwa mamlaka, mtamke kwa mamlaka. Mateso yanaenda kwenye mtaa wetu, ama kwa jina la Yesu. Nabii Elisha amemwambia nenda mwambie aende, mamlaka hiyo anapaswa atii ile mamlaka. Pamoja amekuja yule kijana, neno lililotoka ni kinywa cha Elia, cha Elisha, na kinywani mwa Elisha lilitoka neno la Mungu, lile lilikuwepo neno la Mungu, mwambie aende mara 7. Akajitetea, kwa nini? Kwanza nilifikiri angekuja mwenyewe anipitishie mkono, anipitishie mkono. Ufunuo wa Mungu unatembea, au kai mahali pamoja kama hata iliyoganda ya nyuki imeganda bidii. Nataka nizungumze na mtu mmoja, ufahamu wake umeganda. Kama yuko nyumbani kwako, yuko hapa, anasikia ufahamu wake kama vile unataka kuwa na utaira hivi. Nazungumza na mtu sasa hivi, kaufahamu kama kanataka kupata kautaira fulani hivi, yani kuchituka tu, ana kama kushtuka tu, yani ajielewelewe. Kama uko hapa, usicheze mbali, usicheze mbali. Yesu atafungua maisha yako.
Amen.
Biblia inasema Naaman akaanza kujibu, nilifikiri angekuja. Tatizo la kumkosa Yesu, hakutaka kufanya sawa sawa neno la mfalme Elisha na nabii Elisha. Mara kwa nini asingeniambia nikajichoke kwenye yale maji ya kwetu kule Dameski? Mto mmoja ulikuwa unaitwa Farpari, ndilo ulikuwa inaitwa Abana. Kwa nini singeenda kujichovya kule ningenawa? Mpaka niambie ni Yordani. Na Yordani kwa historia inasemekana maji kipindi hicho yanakuwa ni machafu, yana rangi ya uchafu uchafu. Lakini bado sivyo, alipaswa kutii, kufanya sawasawa na neno la nabii wa Mungu alilolisema. Watu wengi tumefeli katika hili na tumechagua sasa, tumeweka na makundi, kuna nabii, kuna mtume, kuna mchungaji, tu kuna askofu ndio anaweza kuwa na roho Mungu. Na sasa hivi nabii amepewa kitu kikubwa sana, akipata jina la nabii anajiongezea na mtume na nabii. Mimi ni mtume na nabii, mtume na nabii mimi. Hiyo haisaidii. Kila mtu aliyemwamini Kristo ana roho wa Kristo ndani yake, ana roho wa Mungu ndani yake. Yeye ni nabii wa Mungu hapo ulipo, na ni mtume wa kazi za Mungu. Wewe ni mtume wa siri za ufalme wa Mungu. Tuondoke kwenye ule ujinga wa zamani twa kusomewa maandiko. No. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwa watu hao, mfalme, kuhani na nabii. Baada ya Yesu Kristo kuja, amejidhihirisha akasema, ninaenda kwa Baba, ninawaagizia msaidizi mwingine, huyo akija atakaa na ninyi. Hakusema atakaa na kuhani peke yake, wala atakaa na mtume, wala atakaa na nabii, bali huyo kwa watu waliomwamini atawaongoza, kuyashika na kuwakumbusha yote mpaka na yale yasiyokuwa. Kuandika ni mambo fulani na watu fulani. Kwa kila anayemwamini Kristo, roho anayekuja kufanya kazi ndani yake ni roho wa Kristo, roho wa Mungu. Kama mtu anavyoamua kwenda kwa mganga wa kienyeji chifu, anayekuja ndani yake ni roho wa shetani. Shetani ndiye anafanya kazi kwenye maisha yake. Haijalishi kwamba alikuwa ni chifu, haijalishi alikuwa mzee wa mila, wote, awe mtoto awe mtu mzima, ngoma inayoingia pale ni ya shetani. Huyu jamaa huyu jemedari, baada ya pale akaanza kuondoka, anaondoka.
Mtoto yule mmoja mfanyakazi wake alikuwa jemedari naye analindwa, akamwambia bwana mkubwa, je, ukienda, je, angekwambia ufanye kubwa zaidi ya hili? Nami sijui hilo kubwa zaidi ya hilo angelisikia lingekuwa ni aje, labda kuua mtu. Akasema ningelifanya. Sasa sio zaidi ya hili tu, kajichovya Yordani mara saba upone. Ndio kikageuka kijamaa. Te, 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 te. Yordani ya kwanza ti. Wakasema ngoja tuone leo, kama mmoja leo anavyosema, ngoja nione leo kama itatokea kwangu au kwa, ni kwangu utafunguliwa leo, nitapokea baraka kweli mimi? Ngoja tuone, mbona juzi jana na juzi na mwaka ule na mwaka ule, ngoja tuone. Wakaenda ya pili, wakaenda kuangalia tena, ngoja tuone. Yaani sijui kujichovya tu kwenye maji, yaani sijui kama itawezekana. Lakini Naamani amefanya nini? Amekubali kufanya sawa sawa na neno la nabii. Sio kazi yake sasa. Hapo analisikiza neno la nani? La nabii lifanye kazi ambalo linatoka kwenye kinywa cha nabii wa Mungu. Hapo anaenda ya tatu, wakashangaa, ngoja tuone. Ya saba si ndio ya mwisho? Pale ndipo alikodoa kabisa, akasema ngoja, ngoja tusubirie. Alipopanda kwenye maji, Biblia inasema alitoka akiwa ametakasika, kingozi kimekuwa kama cha mtoto wa mchanga, kinangerekea.